Kakamega Forest is the only tropical rainforest in the country. We have 488 species of birds, 510 species of butterflies. Formerly, the forest used to be very big. It used to be like 240,000 hectares, but today it's only 23,000 hectares left.
Vile watu wameongezeka, watu wameanza kuingia ndani ya miti, wanakata kiholela holela. Hata ile miti ambayo ina manufaa unapata wameanguza huo mti.
So it means this biodiversity is really unique and it needs to be protected at all costs using all the measures possible.
This is Kakamega Forest. From up here, it looks like unlimited canopy, but the reality on the ground is that this is a forest under threat. The only remaining equatorial rainforest in Kenya is under pressure for its resources from the increasing population.
Ernest Mutoto lives right next to Kakamega Forest. He owns 2 acres piece of land that can barely accommodate his family.
Mukoshi wa Emberino, Ambemberino.
Mimi nina watoto 30.
Huyo pia ni mtoto yangu, huyo pia ni mtoto yangu. Lakini mimi hapa mimi ndio nasiti. Hata mimi mwenyewe naanza kujiangalia. Nilipozaliwa ukoo wangu au baba yangu alikuwa na bibi nne. Sasa mimi nikaona kama yeye ana raha. Sasa nikaona hata mimi nikioa, saa vile baba alioa naona ni mzuri. Sasa mimi nikaona wacha nioe. Sasa ndio nimefika mahali, sasa huyu bibi ana watoto, huyu ana watoto, huyu ana watoto. Sasa nimefika mahali nimekuta iko ngumu. Na ndio sasa nimeona ai, kumbe kuwaoa wanawake wengi na kuzaa watoto wengi kumbe ni shida. Tulihamia hapa mwaka wa 1954 ndio tulihamia hapa Kwirei. Msitu ilikuwa ile ilikuwa ya zamani, ilikuwa ikiumbwa na Mungu. Sasa wakati huo ilikuwa mzuri na saa hii bure. Kwa forest linatusaidia zaidi, na ndio unaona hata tunalia saa hii, sababu hata kuni sasa lazima tupate kutoka forest. Malisho zetu za ng'ombe sio rahisi kulisha ng'ombe. Ukiwa na ng'ombe mbili tatu huwezi ukalisha hapa kwa boma. Utapanda wapi nini na utapanda wapi vyakula? Sasa forest ndio inatusaidia. Hao watoto ninapokaa nao ni kujivumilisha tu, mimi najivumilisha kwa sababu nalima lima tu. Watoto wangu ambayo wamejaribu kusoma wamefika tu form 4. Hakuna mtoto mimi nimeshapeleka college. Jui sasa watajenga magorofa. Sababu sasa hakuna hata shamba sasa watajenga. Mimi mwenyewe naona ni ngumu. Na tena watakuja tena kuzaa watoto. Mimi naona kuzaa watoto ambao watazaa, sijui nao tena watajenga wapi. Sasa hiyo ndio shida zaidi. Mimi nalilia sana wajukuu wangu. Sababu ukiona hata mtoto mmoja saa hii Ana watoto watano already, mwingine ana watoto wanne already. Sasa watu wataanza kuzaana, na hiyo kuzaana sasa na forest naye haipanuki, si ni ile ile tu Mungu aliumba. Sasa naye haipanuki, naye iko tu hapo hapo. Mimi naona tu in future watu watakuwa na shida, hata mimi mwenyewe nalia.
Because that is not within the belt, the 100 meter belt.
And because they have large families, they are in constant conflict with the forest manager, George Aimo, as he tries to keep Ernest and his neighbors from encroaching into the forest.
Ana mupande. Mzee wangu, habari ya masiku?
Halo. Mzuri.
Yes.
Safi.
Nimefurahi sana kuja hapa. The whole of this land, this one. In fact, they knew that they were not going past this place. Now, you see, after seeing that the bamboo are already planted there in a line, as though it is determining the forest boundary, they are shifting towards the bamboo. Community surrounding the forest is the Aluhya community, and these people, their land tenure, they have very small pieces of land. And also to add to that, the family sizes are normally big. In fact, one family has more than 5 or 6 individuals. And that means that these people with these small parcels of land, it is not able to sustain their livelihood. So this compels these people at least to seek for an alternative means of surviving. And these alternative means may not be a formal way, but may be trying to access the forest resource through other dubious means.
Na tutakupitisha ni kitu kidogo tu, hata tukianza kwenda kuangalia hali ya kuhangaika tu ndio ilitusumbua. Tukapitisha miguu mitatu miguu minne hivi, shauri ya njaa. Na ndio naona hata ngali sisi tunalia, hata hiyo nilikuwa nataka hata iwe kubwa, watupatie ya tukule. Sisi hakuna shamba. Sisi tunalilia serikali yetu itusaidie, hata sisi tunaweza gawiwa mashamba kutoka forest, sababu hii ni mali yetu na sisi hatuna mashamba.
And the forest manager is willing to do just that if the community members will plant and protect new trees in the cleared areas within the forest.
Hata saa hizi wameshiba.
So ni njia gani mnaona mnaweza kujisaidia na mlishe familia zenu?
Kupitia kwa miguu yako kama baba yetu, wewe utuombee wakubwa, vile utatuombea wakubwa, sisi tulime tupande miti. Tukishapanda miti tunapanda mahindi ndani. Miti yenyewe tufukuse. Mali zimekomaa tunatoa, tunapanda ingine miti. Tukiendelea.
So nikiwapatia kesho niwaambie mwanze kulima mpaka hapo, tupande miti kwa mpaka hapo.
Si wanajua wako shamba ya wenyewe.
Wanajua. So hapa hakuna pingamizi. This is the area where Kenya Forest Service had opened up for cultivation for the communities. It's part of the 301 hectares that I was talking about. And as you can see, the part, almost half of the areas had already been planted by cypress. So there is just a half of it that was remaining.
Today, the forest manager is meeting with the community members to discuss allocation of land.
Habari ya nyinyi?
Tumeshiba mzuri.
Muko sawa?
Tuko sawa.
Asante. Asante. Nyinyi ndio mtakuwa wakubwa leo, nyinyi ndio mtaniambia vile mnataka tuendelee.
Bwana Forester mkubwa wa msitu yetu ya Kakamega, hawa ndio wakulima wako. Na hata watakuja wengi, wengine wako. Lengo la hawa wamama ama wakulima hawa na wazee, wanataka tu wafungulie kulima. Hawana neno lingine. Masharti ingine yote ile nimewaeleza. Kutunza hii pale vile umekaa namna hii. Hiyo ndio shida yako, mimi najua vile unakatanga. Lakini nimewaeleza, wamekubaliana na mimi ya kwamba watalinda hii mali. Si kabere kario?
Sasa mumeamua, mumeangalia miti kwanza, mumejua miti haijapona vile ilikuwa itakikani ipone? Nataka nipate mtu mmoja kwa hao wenye anatoka area ile.
Kulingana na vile tuko na mipango mpya, Inabidi kwanza tunapanda miti ndio watu wanakuja lima.
No, unajua ile nataka ile maneno ya wanasema uende upande miti alafu watakuja kuleta mvua kama imenyesha. Nataka watoe kwa kitu yao. Hawa watu wapange vile walikuwa wanapanga na miti yao. Wakubali kutoa pesa. Wakati mvua inanyesha, mchukue watu wawili au watatu kutoka kwa komiti yenu, waende kwa forester wamwambie tusaidie pick up. Waweke miti, wamletee kila mtu ile miti yake ile imekuwa, kwa sababu ile miti inatakiwa ipandwe ni futi 2.
Already the population is too high, and that is why instead of 1 acre, these people are cultivating a half an acre. If it was ideal, then we would issue 1 acre per person. It will reach a situation where we will not be able to issue at all, because there will be a lot of conflict for these shambas, so much so that we would be forced to close it up.